Watanzania wengi wamepatwa hofu kubwa baada ya kusikia mchezaji wa mpira na star ana maambukizi ya virusi vya Coron'a. Nikupe update kupitia katika segmenti yetu ya Let You Know kukujuza juu ya hili ambalo limewapa Watanzania wengi hofu juu ya mchezaji wetu kutoka Tanzania kuhusu ugonjwa huu hatari wa Coron'a. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa taarifa kamili, tafadhali nikukumbushe usubscribe ili habari zetu zisiwe zinakupita. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Kama ilivyo wazi na tunavyojua, Watanzania wengi wamekuwa mashabiki wa mpira na wengi zaidi wamekuwa wazalendo kwa kuwashabikia wachezaji wao ambao wametoka nyumbani na kufanikiwa kwenda kucheza ligi nyingine kubwa zaidi nje, ikiwa pale tuna Mbwana Ali Samatta ambaye anachezea Aston Villa na Abdu Banda na wengine. Ule uzalendo na upendo wa Watanzania umetufanya kuingiwa na hofu pale tunaposikia mmoja wa wanaoipeperusha bendera ya Tanzania nje kapatwa na tatizo. Na kama tunavyojua, Coron'a hivi sasa ni ugonjwa mbaya na hatari sana duniani. Kwenye habari yetu hii tunamwongelea mlinzi wa klabu ya Highlands Park ya nchini Afrika Kusini na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Mtanzania Abdi Banda, ambaye amewapa Watanzania wengi hofu baada ya kusemekana ana virusi vya Coron'a. Ukweli wote na kuwekea hapa. Siku kadhaa hapo nyuma ziliibuka tetesi kuhusu Banda kukumbwa na virusi vya Coron'a. Tetesi hizo ziliibuka baada ya Banda kuonekana na dalili ya ugonjwa huo, ambapo alikuwa na mafua makali pamoja na kukohoa sana. Ikapelekea uongozi wa timu yake kumhisi hivyo na kumsimamisha mazoezi Jumatatu iliyopita, kisha kumuitia madaktari bingwa wa gonjwa hilo akiwa sehemu maalum ili kuthibitika kama ni mgonjwa au la. Beki huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya mmoja uwanjani alikuwa mchezaji wa kwanza wa Tanzania kuhisiwa na virusi vya Coron'a. Siku kadhaa baadaye, baada ya vipimo kamili, majibu ya mchezaji huyo Mtanzania Abdi Banda yalitoka. Baada ya majibu kutoka, Banda ilimbidi atoe taarifa ya majibu yake aweke wazi mtandaoni baada ya kukutana na tag nyingi sana, wengi wakimhusisha na ugonjwa huo na pia Watanzania wengi wakimwombea na kuonekana na hofu, hasa pale zaidi timu yake ikithibitisha ametengwa kwa ajili ya uangalizi maalum. Kupitia mtandao wa Instagram, Banda amekanusha taarifa kuhusu kukumbwa na virusi vya Coron'a, ambapo amesema kuwa anashukuru amefanyiwa vipimo na amethibitika hana ugonjwa huo. Napenda kutoa shukrani zangu kwa wote mlioguswa au kushtushwa na habari juu yangu. Kikubwa kila kitu kimeenda sawa. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu imegundulika haukuwa ugonjwa unaosumbua kwa sasa duniani, yaani virusi vya Coron'a. Asanteni sana, Mungu awabariki, ameongeza. Hayo ndiyo aliyoyaandika Abdi Banda. Ambapo nikikukumbusha kidogo ni kwamba Abdu Banda aliitwa katika kikosi cha timu ya Taifa Stars kilichokuwa kikijiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON dhidi ya Tunisia, lakini hakuwasili kambini, hali iliyozusha wasiwasi huo pia. Hata hivyo, mchezo huo ulihairishwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokana na tishio la kusambaa kwa virusi vya Coron'a. Hili ndilo lililojiri mtazamaji wangu, ambapo kabla ya majibu lilionekana kuwapa Watanzania wengi wasiwasi. Sisi tunawaombea wachezaji wetu wa Tanzania wote walioko nje na wanaoipeperusha bendera yetu wasikumbwe na gonjwa hili hatari, wakiwepo kina Samatta, Msuva, Banda na wengine. Mimi ni Ines Kasese, niliyoona nikuletee habari hii ili kuwatoa hofu juu ya Abdi Banda. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.